Habari za leo ndugu wasikilizaji wangu. Leo nitaka niwape habari fupi ambayo labda ungeweza kujifunza kitu kutokana na story hii fupi. Basi naomba nisikilize kwa makini hadithi hii ya kijana mmoja ambaye aliweza kusafiri kwenda nchi fulani, na badala yake ile meli walikuwa wanasafiria ilipata ajali. Sasa hebu nisikilize kwa makini, nifuatilie, alafu ujue nini umejifunza. Kijana mmoja alisafiri kwa meli na rafiki zake. Wakiwa katikati ya safari yao, meli ilianza kuzama. Watu wengi pamoja na rafiki wa yule kijana walikufa maji pale pale wakati wanajaribu kujiokoa kwa kuogelea. Lakini yule kijana alifanikiwa kushika ubao ulioelea majini ukaanza kuelea nao. Maji yalimpeleka hadi kisiwa cha mbali sana ambako hakukuwa na watu wala wanyama, isipokuwa wadudu tu wa porini ndio walikuwepo eneo lile. Alifika ufukweni amechoka sana na asiyeamini tukio lililotokea machoni kwake. Akaishi huko kwa kula matunda. Aliweza kujenga kakibanda kake kadogo kanyasi kwa kutumia miti. Kwa shida sana, maana hakuwa na shoka wala panga. Hatimaye akaanza maisha mapya. Aliishi muda mrefu kisiwani na tayari alishazoea mazingira yale ya shida. Japo shida haizoeleki mara zote. Nyakati za jioni aliwasha moto kwa kupekecha vijiti. Alitumia njia ya kupekecha vijiti ili aweze kujipatia moto. Na imani kwamba watu wengi wanajua kwamba ni jinsi gani unaweza kupata moto kwa kupekecha vijiti. Kwamba ukiweka vijiti na nyasi basi ukipekecha unaweza ukapata moto. Siku moja kama kawaida yake aliwasha moto nje karibu na kibanda chake. Basi alikaa pale akiwa akiota moto. Moto muda mrefu, hatimaye akapitiwa na usingizi, alilala hapo hapo hadi usiku wa manane. Kumbuka wakati huo moto ulikuwa unawaka, wakati yeye akiwa anaota moto, na yeye akawa amepitiwa na usingizi, akawa amelala kutokana na lile joto lilikuwa linafanyika pale. Aliposhtushwa na joto kali lisilo la kawaida, kumbe moto ulishika nyasi za kibanda chake na kibanda chote kikaungua moto pale pale. Yaani kiliteketea kibanda chote. Basi yule kijana alilia sana, alilia mno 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 na kulaani sana Mungu kwa mateso haya, akisema, hivi Mungu, nimekukosea nini mpaka unitese hivi? Pamoja na shida zote hizi ninazopata, bado unaniongezea shida nyingine. Umeteketeza makazi yangu. Sasa mimi nitaishi wapi? Nitafanya nini? E Mungu wangu, makazi yangu ili hali nimejenga kwa shida, hukulizika kunitenga mbali na familia yangu. Nilipoishi kwa raha, familia yangu umenitenga nayo. E Mungu, hukulizika kuwaua rafiki zangu wote baharini. Kwa nini Mungu umekuwa mkatili hivi? Bora nife tu, maana nimeshachoshwa na hizi shida. Akaendelea kulalamika na kumlaani Mungu kwa muda mrefu. Alimkufuru Mungu hadi kukapambazuka. Basi kulipopambazuka, ilipofika asubuhi, aliona meli ikija kwa mbali kuelekea alipo. Alishangaa, maana hakuna meli yoyote inayoweza kwenda kisiwa kile, labda kama imepotea njia. Meli ilipofika ufukweni, yule kijana akaifuata. Alienda moja kwa moja hadi kwa kapteni. Kapteni akamwambia, tuliona moto mkali sana usiku, tukahisi ni meli inawaka moto, na ndo maana tupo hapa, na tukasema tuje ili tutoe msaada. Kwa kweli tumetembea masaa mengi sana hadi kufika hapa. Mshukuru Mungu maana ametumia moto kutuleta hapa. Yule kijana kusikia hivyo alilia sana, akajilaumu kwa jinsi alivyomnung'unikia Mungu. Akaelewa kuwa Mungu ana njia nyingi za kuleta msaada kwa mtu. Akapiga magoti, akatubu huku akishukuru. Basi akamshukuru Mungu na ndipo maisha yake yakaokoka. Hebu angalia ni jinsi gani unapata shida leo, Angalia ni kwa namna gani unamkufuru Mungu. Basi usimkufuru Mungu isipokuwa mshukuru Mungu kwa kila jambo unalolifanya. Na usijali, ipo siku, wakati, saa ambayo hutaijua, Mungu atakutetea, atakupa fungu lako kwa wakati wake. Kumbuka tu kwamba Mungu ana makusudi yake kwa kila jambo. Amekutendea leo hili si ulaani, isipokuwa umshukuru Mungu kwa jambo hili. Ipo siku Mungu atakutendea muujiza mzuri kuliko sasa unavyofikiria. Basi kwa stori hii fupi, na imani utakuwa umejifunza kitu fulani. Lengo langu ilikuwa kwamba ni kumkabidhi Mungu maisha yako. Usimkufuru Mungu kwa pale ulipo. Basi subscribe page yetu, na kama una ujumbe, ushauri, naomba nitafute kwa namba zangu 0688917671, nami utanipa ushauri, tutaongea. Asante, karibu tena.